Kudhulumiwa, angalau kufanyiwa mambo ambayo Wakenya wamelaani kutoka sekta mbalimbali. Tutaanza na Mama Jamila dakika moja, Lincoln dakika moja, alafu tumalizie na Gachuri.
Huzunisha sana, na kama anavyosema Jamila Mohamed, yashangaza kwamba kwa lile kundi lote la wanaume kama 20 hivi hakuna wanaume ambao walijitokeza kudefend huyu mrembo.
Yule dada.
Ilishangaza sana ya kwamba hakukuwa na resistance. Unajua kungekuwa labda na mvutano kati ya wale wahudumu wa bodaboda na labda wengine ambao wanajaribu kumkinga yule dada, ingeeleweka, lakini yashangaza kwamba wote walijitokeza na kumdhulumu huyo mrembo hata kimapenzi. Na niombe hisia na maneno yake mwenzetu hapa Fred Obachi Machoka aliandika kwenye mtandao kwamba hakuna mtu kutoka kwa nyumba akielekea shughuli za kikazi ama shughuli nyinginezo akiwa na kusudi la kusababisha ajali. Ajali huwa ni ajali tu, ajali ya barabara huwa ni ajali, na huyu mrembo hata kama alihusika kwenye ajali ilikuwa ni ajali na inafaa kueleweka hivi. Lakini si kisa cha kwanza kile, ni kisa cha kwanza kurekodiwa na kutamba mitandaoni, lakini sio kisa cha kwanza cha utundu miongoni mwa wahudumu wa bodaboda, na sio wote, baadhi ya wahudumu wa bodaboda, sio wote, kwamba ukigusa mmoja wao kwenye ajali hudhania ama wao wenyewe wamejichukulia kwamba wao wenyewe hawawezi kuwa na makosa barabarani, hawawezi kuwa na kosa, hata makosa huwa ni ya mwenye gari barabarani. Hili ni suala ambalo lazima vyema lichunguzwe sana na ibainike ni kwa njia gani wataweza kujidhibiti wao wenyewe, kwa sababu ni wahudumu wa barabara kama wahudumu wengine wote, wenye malori, wanaoendesha pikipiki, baiskeli, wenye magari ya uchukuzi wa umma na yale ya kibinafsi. Sisi sote ni wahudumu kwenye barabara, bila shaka, bila kumsahau yule anayetembea kwa miguu. Wote hawa ni wahudumu kwenye barabara, wanazitumia zile barabara ambazo hatunazo, na haikubaliki kwamba hawa wahudumu wa bodaboda wanaweza kujiona kama walio juu sana kutokabiliwa kisheria kwa vyovyote vile. Kuna jopo kazi ambalo lilibuniwa na serikali na wizara ya uchukuzi na natumai kuweza kujaribu kuona ni kwa njia gani sekta hii itaweza kudhibitiwa. Mapendekezo yakatolewa pale, lakini utundu ungalipo barabarani, na itakuwa ni vizuri sana tuone hatua zitakazochukuliwa dhidi ya wale 32 ambao msemaji wa serikali Bruno Shioso alisema wameshakamatwa tayari. Yavunja moyo sana hata kuiona yale ambayo ilimtendekea huyu dada.
Vini, kwanza lazima tukubaliane yaliyofanywa jana na hao wahudumu wa bodaboda ni maswala ya kughadhabisha sana, ni maswala ya kuvunja moyo, ni swala la kutamausha sana kuona 2022 kuna watu ambao wana dhana, fikra za kizamani sana, yani ambazo hata hauwezi kuzielewa, na hususan katika jiji kuu la Nairobi, kwa sababu Forest Road ni Nairobi, mji ambao unataraji kwamba watu ambao wanaishi hapa ni watu wana ukomavu. Pili, inanikumbusha kisa ambacho kilifanyika mwaka 2017. Kuna wahudumu wa matatu katika sako ya Nazigi ambao walimdhulumu dada mmoja, wakamuibia shilingi 41,000, wakakamatwa watatu. Ilikuwa dereva, kondakta wake na jamaa mwingine mmoja. Francis Andayi alikuwa ni hakimu mkuu wa Nairobi, akawapatia hukumu ya kifo, death by hanging. Hawa hawa ambao walikamatwa jana, I have some very bad news for them. Yani wataona moto, wataona moto.
Eh?
Tafadhali rudia, wataona moto.
Wataona moto.
Wataona moto kwa sababu kwanza hicho kisa kilitendeka siku ya Ijumaa iliyopita. Ni vile tu video imeenda viral jana na wakakamatwa. And you know teknolojia siku hizi imeimarika. Uliona juzi kukifunguliwa forensic lab pale DCI. I mean, hiyo video inawekwa tu kwenye machine, inatoa hizo images za hao watu wote. Kwa hivyo it was very easy kwa maafisa wa polisi kuwashika. Unashika tu wawili, alafu kwa sababu wanajuana watasema Vini alikuwa, Lincoln alikuwa, Obuya alikuwa, Shuria alikuwa.
Ndio wengine.
So wanatajana tu wenyewe kwa wenyewe. Ukiangalia ile public anger ambayo ilijitokeza jana, uliona mpaka Chief Justice, Waziri Matiang'i, Waziri Kobia, watu wengi sana, hata wananchi wa kawaida walikuwa na ghadhabu kubwa sana. Hao jamaa kupata bond itakuwa kibarua, kwa sababu prosecution itaingia pale kusema public anger, hao watu wanaweza kudhulumiwa. Kwa hivyo kupata bond itakuwa kazi ngumu sana kwao. Pili, uliona kwenye video live live wakijaribu kumdhulumu kimapenzi yule dada.
Yes, imagine.
Unajua kuna sheria ambayo ilipitishwa na bunge miaka iliyopita inaitwa Sexual Offences Act. Yasemekana pia huyo dada aliibiwa pesa, waliharibu gari lake. Kwa hivyo watakuwa na msururu wa charges, malicious destruction of property, watakuwa na sexual assault, watakuwa na robbery with violence, kwa sababu kama walimuibia pesa hawakumuibia ati leta polepole, so walimuibia kwa nguvu.
Kwa nguvu.
Unajua robbery with violence is a capital offense, eh? Hiyo ni kinyonga. Sexual assault miaka 10 minimum. Yeah? Malicious damage to property miaka kama 5. Sasa yani, na kuna jamaa niliwaangalia kwenye hiyo video nikaona ni kama watu ambao labda hawajazidi hata miaka 30. Kuna mtu ambaye yani wale walikamatwa jana, maisha yao yamebadilika for the worst forever. Na huu ni ujumbe si kwa hao jamaa, kwa sababu tayari wameshashikwa. Ni ujumbe kwa ndugu zetu ambao wanaendesha bodaboda, ambao ni wasikilizaji wa kikao cha Jambo Kenya.
Ni wengi wanasikiliza.
Tafadhali ndugu zangu, wacha sasa niwapatie mawaidha kindugu, like their brother. Wachana na hizo story, kwa sababu ukiingia katika fikra za halaiki, tunaziita mob psychology, consequences ni za kibinafsi. Pale University of Moi University pale Eldoret, kuna wakufunzi wangu wawili, hata Lincoln alisoma kule. Wakufunzi wetu wawili walitufunza. Mmoja anaitwa Father Professor Joseph Kahiga. Kuna mwingine alitufunza anaitwa marehemu Father Professor Costa Munga. Walitufunza filosofia. Walituambia in mob psychology hakuna akili. Sijui kama tumeelewana. In mob psychology hakuna akili, na baada ya hiyo mob psychology consequences ni za kibinafsi, unajutia peke yako. Sasa hata hao jamaa watajutia kivyao. La mwisho kabisa, iweje Vini, mimi na wewe magari yetu yakiguzana pale barabarani, hatutoki tunaanza kupigana? Si tunakaa hapa kando tunangoja polisi waje, wale wa trafiki. Gari lako lina insurance, langu lina insurance, sivyo? Kwa nini iwe kwamba bodaboda ikiguzana na gari lingine wanakuja pale kwa kitutu na kujaribu kumuumiza mtu ama kumpiga? Hiyo ni mob psychology. Tafadhali ndugu zetu waendeshaji wa bodaboda, wacheni. Na sio wote wahalifu. Kuna watu wa bodaboda wazuri sana, watu very good diligent people, lakini kuna wachache ambao wanawaharibia jina.
Yes.
Ni jukumu la hawa wazuri kuwataja hawa wabaya ili tunadhifishe sekta ya bodaboda.
Asanteni sana, muda umeyoyoma na